So Zawadi, nikuulize, hata wewe sifai kukuuliza hii swali. Nimeweza nikuulize, Mungu akipea like the animals sheria, you should obey human beings. Kunguni ilikuwa wapi?
You mean bed bugs?
Yeah, bed bugs, of course.
Mimi hadi ushangaa mbona Mungu aliumba tu vitu tudogo tudogo na tumea watu kwa
Where were the bed bugs? Mungu akipea like the animals, go respect human beings. Where were the bed bugs?
But guys, bed bugs was just chilling.
Unajua
Mume it was just chilling.
watu waamini ni vitu satanic maybe bed bugs.
Bed bugs.
Hapo pia umeenda sana.
But
What do you mean?
No, juu hizi bed bugs Mungu hakutaja hizi bed bugs, hakutaja bed bugs. Bed bugs hizi zilitokea wapi? Na mbona ona juu Mungu hawezi kuumba tena akutumia bed bugs zikuje zikunyonye damu ndio survive.
Wewe unajuaje Mungu hakutaja bed bug?
Then where did bed bugs zilitoka wapi?
Wewe unaanza kuleta
Kunguni zilitoka.
No, mbona bed bugs zilitoka wapi?
contradiction.
Wewe jaribu kuimagine Mungu aliunda katoka dogo kakuja kwenye usho mwana bed bug.
Ah, no. Mm-mm. Ah,
You've never been attacked by bed bugs?
Kwanza ukipata tule
never, never.
tudogo, wachana na bed bug hiyo kubwa, tule twa white tudogo
To a white. To a white.
Kuna kungana, no wait.
tule tumezaliwa tule tudogo.
Inayo ni serious.
Yeah.
Bed bugs are white.
My friend, you should do your research about bed bugs.
Tule tudogo tumezaliwa, watoto tudogo ndo tumehatch ama wewe ihatch inafanya nini?
Yeah, tumehatch.
Imehatch, yeah.
Hey.
Uto sasa hizo zinakuwa ngori than hizi kubwa.
Na aje.
Bed bug.
Ushaenda kwa bed unapata umegeuka hivi umejifinya, unapata tu spot wa damu, umeua utu tudogo.
What?
Wallahi bilahi.
What?
Alafu funny thing about bed bug.
Shule mimi nilisoma ilikuwa na hizo bed bugs tudogo. Umefungua unapata watu wa white. So ukilala hivi unapata bed sheet yako imetandikwa reddish na watu
Yeah. Damu.
Hebu ngoja, mi bado niko hapo kwa bed bugs ni demonic.
tumekufia hapo.
Bado niko hapo.
Ni satanic.
But the mi kwangu bed bug ni kitu ni kama curse.
Satanic.
Ni kama curse. Mbona sasa uko na bed bug?
Curse. Laana.
Curse.
Lakini bed bugs zinakujanga kuwa mchafu. Me I think so.
Z. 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 Hapo nakwambia big no.
Why?
Bed bug ikuja imekuja.
Okay.
Hapana.
But
Unless zimetumwa.
Mimi nakwambia mimi bed bug ni curse, ni lahana.
na nani? Na nani
Unajua ukipanda hizi matatu, ngoja no.
Zadi, have you ever, ngoja, ushaisikia mtu amekuwa attack na bed bug?
Kuna hizi zingine ukipanda hizi matatu unapata zimekupandia kwa nguo, ukipeleka kwako zinazaana.
Yeah, matatu ni normal, yeah, matatu.
Na hebu nikuulize.
Maybe umebeba bed bug iko na mimba. Hiyo bed bug iende ihatch kwako.
We!
Ama bed bug inatakanga mayai.
Nimalize sasa. No.
Inakuwa na mayai, si ndio?
Bed bug kutaka mayai.
Ikuangi na mimba, what the fuck?
Sama yeye inatoshanaje? Okay, mi bedha niulize, mbona watu kwa matu ukiwa na bed bug wanasemanga wewe ndio mchafu, wana assume ni umeleta?
Ikuangi na mimba. Ah. Si kwako kuna kwanga uchafu.
Mbona wana assume ni wewe umeleta?
Sababu unakaa mchafu.
But then now ngoja.
No, that is a public transport whatever.
Yeah, everyone do board it.
Hakuna.
No, bado pia mnaangalianga zikwangi safi hizo vitu zao.
Unajua buri ukuaga mchafu kila mtu atakushuku, but ukuwa decent, mtu hata amini kama uko na hiyo kitu ya.
Yeah, true. Watu watakuwa na haja, yeah.
Lakini uko ule mchafu atasema ni huyu ameleta hizi bed.
But meja bed bug.
Sasa buri wachana na bed bugs, kuna hizi za kuku, hizi kuku kama za kwa mayai.
Acha nikwambie. Unajua zile zinakutembelea, zile zinakutembelea.
No, unajua zinafanya unakuwa uncomfortable.
Mnakimbisha syllabus sana.
Wacha unataka tuongelee bed bug.
Ah ah.
No, utu wa kuku, unajua hizi za kuku, hizi kuku za kwa mayai.
Ami hizo ni normal bro. Hizo normal. Zawadi unajua,
Si normal, hizo kuku wala hizi zijai kuvamia hizo.
okay, mimi Kenya, acha nikwambie meja.
Hiyo sheti vamia home tukakaa nje mpaka asubuhi.
Meja.
Hatukulala, tulikaa nje.
Meja.
Oh my God.
Meja.
Oh
Acha nikwambie. Leave alone bite ya bed bug, harufu yake.
Harufu yake ni ngori. Wa, hata beta mende.
wait, sasa harufu yake inanukanga aje? Nyama choma.
Hauna?
Eh?
We mejatoka hapa.
Unajua mpanda matatu kujoko za kwa nayo.
Mi leo sijapanda matatu, tulikuwa na wewe.
Eh.
Tulikuwa na wewe Meja. Tulikuwa na wewe.
Mbona
Okay, tutakuwa na wewe.
We.
jam story? Mbona story ya bed bug umekuwa mkali sana?
Ampanda
Wewe,
Ah, si.
matatu.
Hapo kwa bed bug umekuwa mkali.
tunawaona. How dare he say that?
Ampanda matatu.
Ati hata anataka kuninusa nusa kwani
Nanuka. Mwambie umeka.
Tuone kana nuka bed bug.
uko na ufala.
Mwambie tu perfume yako ni ya bed bug.
Tuone kana nuka
Okay, hata ukiniambia hivyo mimi sijui zinanukanga aje, like zinanukanga aje vile nyama choma hunuka.
Bed bug iko na harufu yake.
bed bug ina harufu yake.
Special.
Yeah.
Harufu yake special.
Okay, so like ikiwa pale ama ikiwa pale utaisikia ama ikikukaribia ama ikiwa wapi?
Bed bug hadi kwa distance gani unasikia bed bug.
Ikiuliwa iko pale utasikia harufu ya bed bug.
Ina mark territory.
Bedbug, nikuulize, bedbug na hii yenye wanasemanga kidole kimoja kivunji chawa ni the same?
Sasa sio ndio bed bug. Sio ndio bed.
Achawa no, chawa ni different buri.
We, chawa hata kama sijui.
Oh, kunguni, bed bug ni kunguni. Actually, bed bug ni kunguni.
Chawa.
Ati chawa ni kunguni?
Bed bug ni kunguni, bed bug ni kunguni.
Oh. Sa chawa ni ile inakuanga.
Chawa inaitwa aje? Upele. Ah, no.
Kupe.
Hey. What the fuck?
Unajua upele ni nini?
Sijui.
We, tusifike hapo kwanza.
Upele ni kugonjwa kujikuna.
Yeah.
Upele ni
But unajua nini Zawadi? Mimi come to think of bed bug.
hizo. Lakini sasa uko na upele lazima uko na hiyo. Inaitwa umesema chawa.
Yeah, chawa chawa.
Bedhisha ukaaje?
Hmm? Chawa
Chawa.
Chawa ndio kiroboto.
ni flea, chawa ni flea, chawa ni flea, chawa ni flea.
Eh, kiroboto pia we, kwani mnataka tuze?
Ah, zi. Na zini flea, flea.
Chawa ni
No, chawa ni kiroboto.
Flea, flea, flea.
kiroboto ni different. Pia
Flea.
Kiroboto inakuanga kwa dogi.
unakimbisha syllabus, hebu tulia.
Kiroboto ni tick.
Ah, wewe ni umbwa.
Ah, sawa basi mimi ni umbwa.
Kiroboto inakuanga
Kiroboto ni tick.
Ni tick.
kwa umbwa.
Tick.
Sawa ni flea.
Tick si kiroboto.
Tick.
Tick ni kupe.
Ah, bro, wewe unajua hizi vitu basi uko na experience.
Tick ni kupe.
Na vile mnazijua kwani mjui?
No, tick ni kupe.
Mjamaa uko na
Director, kiroboto ni nini kwa kizungu?
tick.
Hapana, tick nimesema ni kupe.
Ni
Kiroboto kwa kizungu? Wacha ujinga, kiroboto inakuwa kwa dogi. Kwa matiti za dogi.
flea ni gani?
Si flea, toka na maflea zako hapa.
Leo hata na float bwana.
Kiroboto, hebu angalia kiroboto inakuwa kwa dogi.
Okay.
Kwa dogi jasprayiwa. Leave alone kupe.
Na ngoja nikuulize. Wewe unasema ule kujai ku attack na bedbugs, ndio?
Pia ameataki.
Mimi naweza tamani ku attack na bedbug.
Huyu ameatakiwa akiwa shule, achana na huyu.
Mejja, unajua the only thing that Mejja, the only thing that inaweza fanya usilale usiku ni bedbug.
Me see, our school didn't have any. I can proudly say that.
Hata ukuomelewa umezima.
So hutaki
But
Si bedbug, si bedbug peke yake, nimekwambia hizo za kuku.
nilale usiku?
oh, zile
Kwani zinatakingi tena binadamu?
Zile za kuku haziwezi lala kabisa. Sasa zinakuja zimemwaga kama zinamwaga kutoka huko juu zinamwaga kwa uso.
za kutembelea tu.
Yeah.
Za kutembelea tu, si ndio?
What?
Yeah, nazijua.
Hata ukioga bado ziko. Na ni tudogo tuoni.
What?
Si ndio?
Mbaya.
Kwani wewe?
Wait. Leo umeamua kunishangaza aje? Utakosa kuziona aje?
Kiroboto ni flea.
Si ndio naomba flea?
Kiroboto ni flea, si ndio? Eh, kiroboto ni flea.
Naomba ni flea.
Kupe ni hiyo tick.
Na zile zinakuanga kwa nywele chafu.
Chawa. Hebu angalia chawa, director, angalia chawa ni nini? Chawa.
Hizo sijui. But mimi kile najua tunaona bedbug ifai ku attack. Bedbug haina heshima.
Lice.
Ya lice, ya actually lice.
Chawa ni lice.
Yeah. Unajua nini? Zawadi bedbug unaweza chill hivi kwa nyumba. Then it will show itself. Niko. Bedbug inakujanga ile masaa mmekaa chini mmetulia.
Buda, mi bedbug zimeniuma.
Kama saa hii.
Kama saa hii ndio. Lakini saa hii hapa iko.
Alafu unajua time buri zilikuwa zinatuuma, Prince anatuambia aje, chamsheni maji moto, time ya games time, mwende muoshe nayo kitanda.
Muoshe nao wapi?
Alafu mattress muanike nje.
Kumbe unaweka mayai na hacharaka.
Hataka kubuy dawa, anasema mchamshe maji. Inahachana haraka zinakuja zinakuma usiku na mwaka kwenda ka nje na ni
What?
Mimi bedbug imenitaka kwa high school wala.
usiku.
Hata mimi nataka high school.
Inabidi ulale class.
Mimi nataka high school. Hadi ikifinga time nilikuwa na nguo za kwenda home, nguo za kwenda home nilikuwa napeanga mother wa canteen. So like siku ya kwenda home nazichukua, naoga, navaa hizo.
Unazichukua hapo.
Jack baba hiki nipeleke home, tunajua repercussion.
After kumaliza form 4 niliuza, unauza kila kitu.
Unachanga hata uzi unaachana nazo hapo shule hutaki.
Mimi niliuza, mimi sasa acha do.
Mimi niliachana nazo, niliachana nazo.
Niliuza zote. Everything niliuza. Nilienda home na civilian.
Zaidi hakuna attack mbaya kama ya bedbug. This is what I'll tell you.
Oh, yeah.
Bedbug.
Bedbug huattack mtu vi deadly na unakuwa uncomfortable.
Na sasa
Bedbug iko tuna.
Alafu iko na aibu ile time umekaa na wageni important, unapata
inafanya ina
Zinatokea kwa shingo
kanatoka hivi kwa shingo,
what?
ya.
kanachungulia ama rada
Na sasa kanafanyaje? Kana nyonyanga damu ama how?
na kanapotea. Bora kashibe, hiyo bora ishibe.
Si ndio? Bora ishibe imeenda.
Na
Bora
Ishibe damu.
ikikunyonya utajikuna kuna ama
Ishibe damu itakutembelea tu na iende.
sina kunyonya tunasikia the pain, kidogo imeku alafu
Mara moja.
alafu utajikuna kuna ama
That is.
sio utakunya for long. Bedbug kujikuna for long.
Kadogo tu.
Yeah.
wow.
But bedbug is so embarrassing.
But kuna kuanga na dawa ya hizo.
Eh, kuna dawa ya bedbug.
Dawa iko tu, dawa iko, lakini sasa ni kitu pia tunaishi nayo kwa nyumba.
Usikii mimi siishi na any bed bug.
Nimesema kitu tunaishi nazo. Sijasema wewe.
Bana.
Oh, una lakini itakuja.
Oh, una lakini
Mbona mnataka ikuje? Like yo.
one day one time you'll have to deal with bedbug.
Fuanga nini?
What?
Fuanga place unalala.
Bedbug ni kama chicken pox. Lazima upitie stage in life.
Hakuna mi stage najuanga ni ya kuzaliwa, ni kucheza ama ni kuolewa ama ni circumcision ama ni hizo ndio stages najua na kukufa.
Have you been circumcised?
Nimesema zi. Si kuna nini?
Kuna?
FGM.
But ni sawa.
Ushashikwa na chicken pox.
Yeah, nimeshikana kwa mtoi. Yeah,
Now that's the thing.
Mimi sijaiona.
Now that sasa itakushika.
nimeshikwa. Ni kwa mtoi nimeshikwa.
Mimi sijai
Yeah, itakushika.
Na hata inaweza kuua.
experience kama hiyo.
Yeah.
Haiwezi, nishapita hapo.
But at a older age inakuwa.
Inakuwa bro.
Mimi nishanipita hapo.
But inashika, lazima ikushike in life.
Nini? As long as
Buri nilikwambia mimi I believe in destiny.
Sasa destiny yako ni chicken pox ikushike.
lakini sasa destiny.
No, me I believe in destiny. Destiny itaniua, destiny.
So we you are not destined to have chicken pox.
I believe in destiny. No, kama Mungu alipanga ndakuwa nayo ndakuwa nayo. Kama Mungu aliandika
Hakuna, ni kila mtu.
Okay, chicken pox ni kitu.
Mejja atakuwa nayo, no.
Wapenzi watazamaji, nani hajaishikwa na chicken pox? Na kama hujaishikwa utashikwa, zitakukuja.
No, mimi nimekuambia no, me I believe in destiny.
Okay, one thing I know, chicken pox ni kitu iko.
Yeah.
Chicken pox ni kitu iko.
Ni kitu iko but mimi haijainishika.
But chicken pox najua kuna mtu wa kazini yangu alikuwa mdogo. I think the kids ni mbigi, but pia unipenda. Alikuwa attack na chicken pox.
Lakini kuna magonjwa zingine ukiambia mtu ati buri ameshikwa na pepo punda.
Wah!
Pepo punda ni? What is pepo punda?
Si chicken pox.
What?
Kuna magonjwa hapana.
Pepo
Kuna magonjwa mengine tusikie tu ati mwendeni ati endeni muone Buri ameshikwa na pepo punda.
Hey! Pepo punda si chicken pox.
Kuna magonjwa mengine za ati kifaduro. Sasa kifaduro wote wala.
kifaduro ni nini?
Hebu niko hapo kwa pepo punda ni nini basi?
Wow. Sijui pepo punda ni wewe, pepo punda ni nini?
Pepo punda si ni
Wadau.
Direct bana, pepo punda ni nini? Ama mtu andike hapa kwa comment section, what is pepo punda?
pepo punda hiyo ni. Hiyo ni imagination, hiyo ni imagination, hiyo ni imagination.
Kwani sisi wote tulikuanga tunasoma kwa dirisha?
Ati unasikia kuna pepo na kuna punda.
Ngoja.
Kuna majina zingine za Kiswahili wala. Unajua Kiswahili nayo inanga matusi. Yaani Kiswahili yote ni matusi, niseme hivyo. Waswahili wana matusi.
Ninayo. Shogake.
Better uongee kitu in English than uongee na Kiswahili.
Kiswahili.
Kiswahili ni matusi.
Ah, we wacha bana.
Acha ujinga.
Enda home, enda home.
Haiwezi kuwa hiyo.
Si direct.
Haiwezi kuwa hiyo.
Enda home, enda home,
Haiwezi
Ati
enda home.
kuwa hiyo.
demon donkey.
But mimi najua unajua kuna baadaye kuna magonjwa.
Shia home.
Pepo punda.
Kuna magonjwa zingine hata majina zingine za ukisikia tu mtu ameshikwa
Ugonjwa wa kisukari ni normal, si ndio?
Ah, hiyo sasa si ni
hiyo ni normal. Pia nikwambia kujua kama pepo punda, kifaduro.
Kifaduro.
na pia wewe msomi, hebu tuambie kifaduro ni
Bro, bro,
Kuna ingine mimi sijui.
what the hell is that?
Labda mimi nasikia nilikuwa nasoma hizo vitu.
bro. Hey.
Ziushika watu.
Nini? Pepo punda.
Hizo makifaduro.
Kifaduro.
Sasa sijui hata I don't know even the disease itself.
Hizo mapepo. But mimi sijaona mtu ameugua pepo punda.
Sasa nitajuaje?
But kuna hizo magonjwa siku hizi.
Oh, whooping cough.
Whooping cough.
Whooping cough.
Whooping cough. Whooping cough ni ile mtu ana
Whooping cough ni kukohoa sana.
oh, ni ile tu msana anakohoa mpaka sioni anatoka ati shida ni gani? Ni homa tu.
Ama unasikia mpaka anakohoa na ndani.
Azi
Oh, na ndani.
Unasikia ni kama ni drum.
kuna meme fulani nilisoma, ati mjamaa anakohoa mpaka box inateremka, mzee shida ni gani? Ni homa tu.
Ila kwani yako na mashetani itateremka tu aje hivyo.
Wa, noma sana.
Kwani hujai kohoa?
Wadau. Lakini whooping cough hizo bado zinakuanga?
Hujai kohoa?
Unajua mimi nilizisomanga tu.
Hizo ni vitu za kitambo, hizo ni vitu za kitambo. Whooping cough.
Ni za kitambo.
Hizo ni magonjwa za kitambo, hizo mapepo punda, hizo ni magonjwa za kitambo.
So siku hizi haziko.
Basi unajua kuna magonjwa zingine serious. Kuna magonjwa serious sana. By the liver cirrhosis inaletwa na liver cirrhosis.
Eh? Hiyo ni
Au kusoma ukiwa primary?
nilisoma but sasa nimeshasahau.
Haya. Mimi naweza wadanganya.
Kwani nilikuwa swali, hebu sema, wacha aseme anajua.
Achana nayo, achana nayo.
Oh my God, si ndio sinajua.
Sawa, tuambie.
It's cause
Na kama ni uongo mtuambie hapo.
wadau msinichomee.
Nini liver cirrhosis?
Si ni inashikanga watu wa nini wanakunywa pombe.
Sina, ni liver, ni liver, liver. Short, short.
So ukipiga pombe ina affect liver.
Uongo hakuna.
Walai, walai, for real guys, if I'm lying, comment. If I'm telling the truth, also comment. Support your girl.
So una advice watu waache kunywa pombe, watashikwa na ugonjwa.
Hatuwezi acha.
Let me tell you guys, ukikunywa pombe unapata hiyo yote tulisoma primary. Si ndio guys? Oh, it's serious. Wewe ukikunywa pombe mingi itaanza kukata maini na i affect liver yako. Unajua kunanga spare liver.
Unajua niliendanga ushago nikapata uncle wangu anakunywanga pombe sana na ako healthy. Nikamuuliza siri ni gani?
Akasema.
Si ni kukula tu, ni yani yeah.
Anakulanga maini. Yeye kula maini ndio sasa confuse pombe chome maini gani?
So mimi uongo.
Ah! Wewe umetupima,
Nilikuwa na kusupport but hapo ni uongo.
Walai, walai.
nilijua. Mimi nilinyamaza tu, I saw it
Wallahi.
Mejja,
coming.
Nilikuwa na kusupport but hapo ni uongo.
Mejja, Mejja, ngoja.
Usiwahi support mjamaa.
Ngoja nikuulize. Tukiendanga naye mahali tuitishe zile kuku za barabara, muitishanga nini ya kuku?
Si maini za kuku.
Na kwani nini ingine unaweza itisha?
Si maini ndio jumi penye naenda kuchoma maini.
Kwani wanachomanga nini ingine? Si ni maini peke yake?
Sasa una confuse hiyo pombe ichome maini umekula.
Kwa jana kuna kula mguu ya kuku kwa barabara, kwa nini nyingine wana ile mguu iko na lamba pale.
Kwanza hizo miguu ziko na nini?
Si alikuwa na lamba mguu anataka kula makucha yake.
Zile miguu ngumu, zile miguu zimekuwa
Kwa makucha moja.
Ni juu niko na makucha.
marinated.
Juu mmeamua mko wajinga nyinyi wote.
Guys, na hata ameuma moja leo akikula hiyo kuku.
Si amekula lamba
Walai,
Loi.
kwa kucha.
tulieni, tulieni. Ni sawa, nyinyi chomeni tu, but I know it's not true guys. Nyinyi mademu wa nails mnajua what happened.
What is the truth?
This was an accident, a painful accident. Uchungu sana man.
Accident kwa kidole moja.
But I'll be okay.
Sasa.
Wallahi, buri kuna boys alipigwa screenshot na bodyguard wa Sonko.
Kupigwa screenshots ni nini?
Si alipigwa bare kofi.
Hiyo ndio mnaita screenshot.
Yaani nikipigwa chapati, yaani nikipigwa chapati.
Yeye ilikuwa screenshot. Was your screenshot vile ina click? Hivyo sasa ndio hiyo kofi ile.
Wewe unajitungia vitu
No.
Ama ni sample na wewe.
Hiyo bare hiyo bare ilikuwa like a screenshot, ilitoka na hiyo voice ya screenshot.
we wewe.
Cheers, cheers kwa hiyo bare.
So una
Cheers kwa hiyo bare.
Cheers kwa hiyo bare. Oh boys mwenzako anapigwa alafu ndako cheers.
Mwanaume unapigwa na mwanaume unaangalia. Huwezi react.
lakini pia wewe.
Mimi singeomba hata kama ina fund kila kitu. Mimi nikwambia fanya aje, wewe chukua msichana wako, wewe enda.
Ngoja, huyo alipigwa alifanya.
Na mtaniona nikuja na wazazi wangu.
Ngoja, huyo alipigwa alipigwa alifanya.
Kwani ni shule?
But mbona ali
Mbona alipigwa reason?
Ati alipiga mtoto wa Sonko akafura mdomo. That is.
Mike Mbuvi Sonko, mtoto wa Mike Mbuvi Sonko.
eh.
Huyu nani? Huyu
Mimi nasema kwa relationship hakuna quarreling, hata kwa ndoa yake maybe. Hakuna ndoa ya mtu inakuwa perfect buda.
oh, ule mjamaa ameua mtoto wa Sonko.
Ni ukweli hakuna ndoa zinakwanga perfect.
Hakuna ndoa iko perfect. Hata unye ndoa yake ikwangi perfect.
Hata kama sijaolewa.
Umeona? Hata unye hakuna ndoa yake. Hata najua hakuna kitu iko, hakuna ndoa.
Kwani ulikuwa unaishi nao Mejja?
Buri nadanganya.
Mejja wewe hapo
Ona, ngoja,
Mimi sijaoa, mimi
tutajua.
ngoja
sijaoa.
Tutajua aje?
Buri, kwa relationship lazima kuwe na up and down.
Kwani ushaioa?
Kwa life, anza na life.
Kwa life, la life
Eh?
Yeah.
lazima kuwe na hizo ups and down. Lazima tu mkwaruzane.
Lakini unajua lazima tupigane kwa ndoa lazima
Umeona? Lazima mkwaruzane.
Ni ukweli guys.
tupigane.
Juu hamwezi ishi tu peaceful,
Kwa ndoa lazima tupigane.
Okay, si lazima tupigane but
hamwezi ishi peaceful.
Lazima tupigane.
hapana, we can quarrel but si lazima we fight.
Unajua mademu force mtu ampige. Mimi boy naweza kumpiga lakini mimi utaniforce nikupige.
Sasa nitakuprovoke.
Eh.
Sasa nikikuprovoke utanipiga?
Kuna ile force utanifanya.
Kofi moja.
Mimi ukinipiga, mimi wacha nikwambie Zawadi.
No guys, no.
Mimi nakuanga ule mtu ukinipiga nitakupiga mbili.
No, okay, I mean nimeuliza nikikuprovoke maybe na maneno, si ati nikupige.
Sure. Na maneno nitakuacha but ukiendelea kuniforce utaki nitoke nje, nitakuslap.
You know hitting me, you're being a coward.
Na sasa mbona ni provoke nikupige?
I'm just a girl.
Hiyo girl peleka huko nje. Mimi siwezi, mimi ningeambia huyo budaje.
Don't hit back.
But mi kenye najua, unaona mwanamke ni mtu atakuforce tumpige.
Mimi ningeambia huyo budaje.
Aje, hebu nipeni reasons. Nione kama nitawasupport.
Wewe ushaiolewa?
Mi nakanisha hiyo leo.
Ushaikuwa tu victim wa kelele kwa mwanaume?
No.
Sasa huwezi elewa. Lakini kwanza unajua wewe kuna kitu tunaweza fanya na wewe huwezi fanya.
Nielewe nini?
Hebu niangalie.
Angalia.
Naangalia naje shwari.
Si unaona mdomo hawezi nyamaza hata for one second.
Hey, nimebat.
Umeona?
Si unaona?
Nishabat.
Sasa alafu na mtu kama huwezi piga.
Nimebat guys, nimebat.
Umeona? Sasa vitu kama wanawake.
Mwanamke mdomo yenyewe inawapelekanga. Mimi mamangu
So boys
Inategemea na mtu una deal na.
no, yeah, inategemea mtu na na yeye.
wewe kwanza wewe utapigwa.
Maybe huyo boys ako apige huyo boy.
Let me tell you guys, unaweza date them ako reserved. A chill girl.
Reserved aje kwa ushago.
No, listen. Wewe you don't believe kuna watu wanakuanga chill, mademu wako chill? Like kuna mademu tu wanakuanga chill.
Yeah, kuna mademo wako chill.
Labda nipewe matope nitengeneze wangu.
Na kuna wengine lazima waongee, na kuna wengine they believe in freedom of expression.
Waongee. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
So mse ako chill pia ujui amefungia nini kwa roho. So mse kaa huyo hauna reason ya kumchapa, ya kumshautia. You just understand your person. By the way, unafaa kuelewa mtu unaishi na yeye, ndio msiend up mkifight.
But ufai kunitia, haufai kunitia, ona, haufai kuita
Elewa mtu unaishi na yeye na mtu una date.
Mtu anaishi na mimi anielewe.
mtu ajui story. Ufai kunitia babako akuja anaenda kunijudge kitu ajui.
Hakuna, mimi nitawaita wote.
Mimi utarudi naye home.
Uncle, ni sawa, tutarudi.
No, utarudi naye home kabisa.
It's okay, it's okay, it's fine. Ah, me I don't care.
You don't care about what?
I don't care ati sasa anasema
You don't care, but ule dem alikuwa na care juu boy bwanake alipigwa bare akasema acha kunipigia bwana.
mi sita.
Oh, aliambia hadi bonsa usinipigie bwana.
Usinipigie bwana, aliambia babake.
Mwisho basi mdem alikosea.
Hey, mapenzi.
Huyo mdem alikosea.
Usinipigie bwana, umeona?
Mi nikikukosea na upigwe nitasema upigwe, mi sitasema uache kupigwa.
Hauwezi Zawadi. Wewe kwanza uko na roho ya nini? Ai
Roho ya nini?
Ya nyonde.
ai ai.
Roho ya nyonde ndio gani?
Roho ya bed bug.
Ni roho ndogo ya bedbug kwanza, hata chana nyonde.
Mumeingia kwa roho yangu. Labda hata sina hiyo roho na
Roho yako ni safi na ushanga na jik.
ni ukweli yangu inashangwa na jik, but mimi kama umenichapa na uchapwe na mtu sitasema ati ni msinichapie bwana.
Ushaipigwa?
No.
Nje
No, why? How?
So
Where? Die.
Zawadi.
pata ule mtu uanze kumsumbua utachapwa proper.
Sa usikii sina mtu.
Zawadi. Zawadi inafaa udate, inafaa tu date mrashia mmoja hapa nje.
Kwanza kuna hii kitu ilikuwa ina trend ati ilikuwa inajiita aje?
Ndio kwa maana sijui.
Direct inajiita aje? Hii kitu ilikuwa inakaa purple za green, za
GBV, gender
GBV.
purple BV.
based violence.
Sasa hiyo surely.
Mbona
No, kuna wale watu wengine tu violent, mademu wengine wanatafuta
Hebu ngona, okay, najua
the purple profile was just chilling.
wanaume. Kitu hakuna.
Ni nini?
Mimi naongea kweli.
mimi ngona, unajua Zadi, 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 Zadi.
Naongea tu kweli. Kuna wale mademu wanakuforcingi tu nipige.
No.
Mejja, if a woman beats a man, it's normal.
No.
Tunanyamazia. Buri apige tu dem yake number one on trending.
Number one on trending.
Why?
But kama ingekuwa ni demu huyo demu wa Sonko
Ni let me answer you.
Ananipiga.
amepiga huyo boys.
Ingetulia, hata
Ingetulia,
No, let me
ingekanyagiwa,
hakuna place ingeenda, hakuna.
answer. Let me answer. Ni kama vile
Nani? Huyu, ngoja, huyu mwanasiasa alipigwa na bibi yake.
Kuna boys wengine wako weak na mademu wengine wako na nguvu, umeona?
Ngoja, huyu mwanasiasa alipigwa na bibi
ni kweli.
Yeah.
yake ni nani? Ngoja, Wetangula alipigwa na bibi yake.
Wewe kama mwanaume why you weak?
Nani anaongeanga?
Ili sema Wetangula alipigwa na bibi.
Mi sijui.
Hata sijui wanasema nani?
Nyinyi wanaume wake mliona si wanaume kwa barabara.
Direct ilikuwa nani mwingine anapigwa na bibi?
Unaona vile unasema ati sijui ni sawa.
Wetangula alipigwa na bibi.
Ilikuwa Boni.
Mimi
Bwana leo alibeba mawe, Wetangula alipigwa na bibi.
Kuna huyu bibi, kuna mwenye alipigwa na bibi. Boni ilikuwa Boni Khalwale.
Wetangula, Wetangula.
Na hakubonga.
Na alibonga kweli?
Watu walimtukana nayo, unapigwa na bibi.
Napiga na bibi. Na wewe ukipiga bibi so huwezi tukana na hiyo bibi
Yangepiga bibi.
Ni kama vile nyinyi you justify cheating.
umepiga.
You say when a man cheats, it's okay.
Achana.
Chiti jakuwa, chiti jakuwa.
We cheat bana.
And you say cheating is something. And when we cheat, me, I'm answering your question.
Chiti jakuwa hapa.
And when we cheat, it's a problem. But when you guys cheat, it's something. How does that even make sense?
We cheating. Cheating hata tufai kuongelea bana.
Juu sisi nilikuambia hiyo kitu, nilikuambia aje
Means that
Mwanamke hizo wa bibi wanaume watano bana.
if yeah.
We can marry as much as women as we want bana.
But boy, a man anza marry kama so.
Hata ratio wanawake ni wengi.
So wewe kwa Biblia ulisikia na mwanamke gani amemari watu so?
unasomanga Biblia wewe?
Eh.
Unasomanga?
Kwani Solomon alikuwa na 3 nini?
Hata Biblia hakuna mwanaume alikuwa na bibi moja.
3 concubines.
Mwanaume hakuna mwanaume alikuwa na bibi moja bana.
300 concubines.
Sasa tuanze kufuatia Biblia na hata kama tuisome.
How well do you know the Bible?
How will I know the Bible?
How well? On a scale of 10?
Genesis means the beginning.
On a scale of 10? Shut up, hata utaki.
0.2.
Don't tell me anything. Don't advise me.
Okay, I was about to tell you, Naja.
On a scale of 10? On a scale of 10?
0.
Don't advise me, guys.
Okay, what I was trying to tell you, the incident where like Wetangula was alipigwa na bibi yake, we don't give a shit about that.
Msini advise, imagine. Kumbe alipigwa.
Yeah. This Kidero akapiga Shebesh kofi juu ya mdomo. The Kidero thing ilitrend kuliko Wetangula, mbona?
Umeona? Juu alipiga mwanamke.
Because we need to end GBV.
Alafu kitu funny, ngoja, niliona sasa ameenda kwa street GBV. Alafu kuna ninja amevaa nguo ya Mason Greenwood.
Unapata ni mwanaume.
Greenwood, unajua Greenwood alishikwa juu ya kupiga mwanamke, si ndio? Nyinyi mko kwa street mnaandamana end GBV. Yeye amevaa nguo ya Greenwood amesimama. Pia mna
Kuna wanaume wengine pia wako weak. Mkiangalia madem, mimi nashangaa mbona watu wana favor. Ukiangalia mara mingi wana favor madem than boys.
wale mademu na mko favored man.
Juu unapatanga ule kuna ule boys azaliwa akiwa weak.
Can I tell you why?
Don't tell us because you're
Umeshika buri?
I wanna tell you why.
being favored.
Kuna boys ule amezaliwa akiwa weak. Kuna mademu wamezaliwa wakiwa na nguvu sana, wakiwa strong.
Strong. Kama Conjestina bana. Ni date Conjestina.
So hivi tunafaa ubalance. Nafaa pia boy child pia asikizwe venye dem pia anasikizwa.
Can I tell you why?
Wasisema ati madem ni watu dhaifu than boys. Kuna maboys ni madhaifu.
Ni juu ni nyinyi
Na kuna boy ako na nguvu ya but ako innocent. Mademu wengi huwa wadanganya.
ndio mlifanya tuwaone hivyo.
No.
How we are just chilling and then you guys niulize kitu kama nikwambie unafaa kuapply lip balm, utaniambia je mwanaume ana apply aje lip balm?
Mwanaume hizi apply lip, hiyo ni ushoga, haizi apply.
Kia, sikia,
Ana apply aje ni mwanaume?
that's toxic masculinity.
No.
No, nyinyi
Ati mwanaume na
Ana apply lip balm.
ndio mimi naweza wa blame. Nyinyi ndio mlianzanga ile hebu ngoja
mi si tu blame ule wa lip balm huko. Mimi nimeongelea lip balm.
Mimi si mimi sifanyangi hiyo.
yenyewe pia unajipakanga. Sikia, sikia, acha nikwambie Mejja. Nyinyi ndio mlifanya.
Ilikuwa ushout. Ilikuwa ushout.
Acha niongee kasi shout. Nyinyi ndio mlifanyanga tuone mwanaume atafanya aje. Mkaanza na mwanaume utaanza aje.
Hiyo ni tabia za kidem.
Mwanaume sijui utafanya nini.
Ni tabia za kidem.
Hakuna tabia za kidema hapa. If only you guys you treated yourselves pia in a soft way, mnajicarry vile sisi tunajicarry. Ni wapi ulisikia mwanaume atapigwa na mwanamke hadi akufe?
Hey.
Give me incidences.
Kwani nyinyi hamuangi wanaume? You don't kill men. Women don't kill men.
When you compare the rate at which women and men die,
Ni venye zetu zinakanyagiwa. Zina
hazikanyagiwi.
Za maboy child zinakanyagiwa.
ule mwingine aliingiza mwanaume kwa manhole.
Umeona? Za mademu zukanyagiwa sana.
Za nani zina trending sana?
Tuongee tu in reality.
Zina trend jumla kwa favored by the society.
Madem wana favor than
Hakuna
You're being
boys.
kufavor.
favored by the society.
Nyinyi ndio mlifanyanga tuone vile hapa mwanaume atafanya.
Umeona? Hakuna. Unajua mimi, unajua nini?
Basi muishi peke yenu. You don't muishi peke yenu.
Mimi nasema kila mtu ako
Pia nyinyi muishi peke yenu.
Tutanyonga.
equal. Huyo boy amezaliwa na mwanamke kama venye mwanamke mwingine amezaliwa.
Si ni sawa?
Na ni binadamu kama ukikata damu yangu na yako, yako itatoka red, yangu itatoka red.
Hatukatai.
Tuko all the same.
Msee
Sawa?
Enyewe.
umechukulia kwa roho.
No, ukikata damu yangu ya mwanamke na boy.
Hata hakuna mtu amesema zenu zitakatwa itatoka blue.
Sawa. Ama guys ni aje, ukikata damu yangu na huyu dem zitatoka zote zikiwa red. Sisi wote ni human being.
Hatujakataa, hatujakataa.
Inafaa tuweke equal.
Ni nyinyi ndio mlijiekanga with toxic masculinity.
Inafaa tuweke equal. Nisikize, mi kama boy child nisikize my side.
Hakuna kitu masculinity.
Useme au watu wasemanga wewe ni boy child utakula, utaenda kule maragwe inda. Wewe ni dem, wacha tukufavor juu wewe ni dem, urudi home. No.
Anzeni tu men's conference na mkwe
Justice inafaa kuwa kila msee. Juu sisi wote ni umezaliwa na mwanamke, nimezaliwa na mwanamke.
Na ndio nawaambia
So sisi tuko equal.
Can I ask you one thing?
Hakuna story unasema ati boys, hakuna ngoja na address ya watu.
Meja, Meja.
Hakuna story unasema boy ako na nguvu than boy. Kuna mademu ako na nguvu than kushinda wa maboys. Hao wachukulia aje? Na nowadays kuna mademu wanajifanya maboys.
Wanatugongea.
Hata unafuata wanachapa viboko.
Sema wanatugongea.
hawafai na maboy wanajifanya madem.
If
Simu wakataze kujifanya mademu.
mimi nikiweza kuwa president naweza wachapa viboko kila mtu.
Pia uchape hao wenye me I'm not judging anyone, guys.
Na mimi naweza fanya mimi in my nini?
I'm not. Do what makes you happy. Be who makes you happy.
Unasemanga in my rules nitaweka kila mtu ako equal. Kila mtu asikizwe. Sure. Kila mtu asikizwe. Juu sisi wote ni watu tumezaliwa na mwanamke, tumezaliwa na mwanaume.
Hakuna ule mtu mwingine unasema huyu ni better than this one, huyu ni girl, wacha nimfavor than huyu boy child.
Hiyo jina ni boingi by the way.
Unapata huyu boy child anaumia.
Jina ni bo.
Kuna DJ mwingine alienda conference, alikuwa amepigwa na bibi yake macho. Nimesahau huyo DJ ako na dread, then nywele yake ni black.
Dibul.
Yeah.
Alipigwa na bibi.
Huyo boy child amepigwa macho. Akavalishiwa madigaga ndo watu wasione.
By the way, unajua nilikuwa nafikiria ni joke. Kumbe ni ukweli.
Ni ukweli. Si alikuwa amepigwa na bibi yake na anaenda conference how? Na watu hawezi ongelelea hiyo.
Never. Mimi naye siko ubaya.
Lakini online mnafichanga vitu mingi.
Ngoja.
Watu hawezi ongelelea hiyo.
Wacha ni address hii issue initoke.
Hiyo kitu uma.
Wacha wewe nyamaza tu. My future wife. Najua umepigana na maboyfriend zako wengi.
Mimi ukinipiga na kata panga.
Pia wewe utaoa.
Ah ah. Ngoja ni address hii issue, chill. Dear my future wife, in case nitakuoa, usijidanganye unakuja kunipiga.
Mimi nakukata. Mimi ukinishinda nguvu nikikuona unashinda nguvu.
Si hata kunishinda na nguvu ama nini.
That's why wanasemanga oh, ule mtu unaweza mchapa.
Usidanganywe.
Mtu unaweza beba. Unaenda kuoa bulldozer, so unataka aje mtu akona nguvu mingi.
Kwani
Mejja pia unaweza beba mtu.
Si mimi nimekasirika.
Imagine sasa hapa feelings utapeleka tu mbali.
walikuulize, nadhani age ina define true love.
Age.
No?
Hapana. Hiyo nayo hapana.
Kuna tu madem.
Nataka life like this, Patelo na D,
Mi hata sidai love like that.
Mwana nini buri ama nani?
Patelo na D, Pate.
Kuna ule madem tu ako cool.
Mi hata
Yeah.
Huwezi pigana mabwana zao, wamechill, soft spoken.
wako tu chill. Soft spoken. Kuna tu soft spoken lady.
Ule dem tu ametulia hadi huku. Wewe bwana yako kuja ni kama umekuja.
Kama mimi, si ndio? Si mimi nakuanga soft
Ai,
Umeona buri?
spoken.
ai, toka hapo.
Buri umeona? Buri. Kuna ule dem unakuja hata kama umemkosea wewe unaanza kujishuku hata ukiingia kwako. Unaanza kujishuku.
I'm that girl guy.
Unasema mbona nimekosea huyu dem?
Ai, toka hapo.
Na huyu dem hajawahi nikosea. How?
Ati?
It's their nature. It's just like something in them.
No, ama dem wako tu cool.
Like me. Si mimi.
Wako tu fine.
Mi nakuanga soft spoken. I'm so chill, guys. Hiyo ni nature yetu. It's something in us.
Hakuna. Then mimi hizo za maboy child, mimi ningependa tu watu wa equal tu.
What do you
Wa equal. Hao watu wanaangalianga gender based, wa equal tu, kila mtu akwe. Juu wewe mtu anafanya gender. Wewe si wewe ni mwanamke au mwanaume. Huyu mwanaume anza kwa mtoto wako, unaweza fanyaje kama mtoto wako hajapata justice?
Mimi Kenya najua.
Utafeel aje?
It happened.
Kenya najua.
Ah, huyu mtu atafeel aje mtoto wake hajapata justice?
Mejja, hakuna siku yenye
Wamemfanya injustice na mwanamke mwingine ameenda free, then mtoto wake
Mejja.
Hata feel vibaya but
amekuwa in prison.
Wewe nikuulize Zawadi, ushaisikia ati mwanaume ameenda ku nini kuripoti kesi ati amekuwa defiled?
hawafikiriangi in that facet. Sijui. By the way, shy.
Usiji ah, nijibu tu.
Ndio nafikiria kama ni shy.
Unajua ushaisikia?
Hakuna, haijawahi happen.
Na ati mwanaume amedefile sana ushaisikia?
That's why boy child akipigwa na mwanamke hawezi enda kuripoti amepigwa na mwanamke. Au makarota muzo anapiga aje na mwanamke? Na mimi ningepiga huyo mwanamke ni huyo makarona anakuja kunishika.
So unaona ni nyinyi tu mlianzanga hiyo mambo ya toxic
No. No.
Hakuna.
masculinity.
So by then nimeona hadi by then unajua Indian Ocean si ya Kenya.
Hey, aje explain.
Hey. Nakwambia hawezi, unajua Kenya hawezi boeka.
Ni wewe umesema.
Bro.
Maybe wewe ni Mganda. By the way ni Mganda.
Tulia.
So unatoka side za Busia huko Busia.
Mimi natoka Kisumu. So, natoka Kisumu.
Utoka Kisumu juu kama uko Kisumu uko mtu uko na akili aungesema
Ndo sana nakwambia, nimesikia.
Tulieni, tulieni.
Huyu msana take personal, nimesema Nimesema.
Msem gani? Oh.
personal as in how.
Nimesema tu nimesikia, nimesema nimesikia Indian Ocean.
Hujasema umesikia, umesema by the way Kenya si ya
Nimesikia. Nimesemaje? Wewe burudi huko karibu na mimi.
Mnaniweka kwa fix.
Okay, acha niseme vizuri basi. By the way nimesikia hata
Mwenye mlisikia nini?
wewe umesikia.
sasa nirudie, mimi ndo nimesema.
Acha vitu za kusikia, rumors achia gazeti, sawa?
Haya. Museveni juzi amesema
Na unakuwa mkali rada.
Rumors achia gazeti.
bro. Unaomanga chini ya Indian Ocean.
Wewe endelea. Tunajuaje?
Maybe
Okay. Museveni amesema juzi Indian Ocean belongs to him, not Uganda to him.
unaona kama Museveni ako na kichwa mzuri kweli.
So nimeona
Kwani huyu mzae anazeeka kichizi?
Museveni penye unaona unaguza nini?
Alishatingika kitambo.
Hata kama wanasemanga watu wakizeeka akili inarudi yenyewe.
Wapi?
Vile wanasemanga akili inarudi utotoni.
Wazee bro, so long as ushazeeka akili inarudi kuwa mtoto.
Sasa unaona hiyo ndio one of the
But you know
Yeah,
characteristics.
what?
ukishakuwa mzee akili inarudi kuwa kama mtoto, akili
Si ndio?
But you know, do you know Oburu is older than Museveni?
Sasa zake zinamuonyesha Indian Ocean ya Oh my God.
And Oburu, the brother to Raila.
Buru. Oh.
hapana, Museveni ni mzee. Wewe unajua wewe tangu grow ongoja, hiyo ni ukora, achana nayo.
Oh, Museveni is 81 years. Museveni is 81 years. Museveni is 81 years.
Wewe tangu grow ushaisikia Uganda iko na president mwingine?
Tangu nizaliwe.
Enyewe. God damn it.
Wewe ushaisikia?
Wadau God.
Kenya imekuwa president ngapi ukikua?
Nilisema tu Milton Obote na Idi Amin. So Museveni
Hao achana, hatukuzaliwa tukiwaona, hatukuwaona.
hatujaona. So Museveni amejagas. Amesema the ocean belongs to him.
Kwani deni yetu
Museveni jua pia maybe
Aishuku na mimi nashuku Kenya iko na deni ya Uganda.
ya Uganda.
unajua Museveni maybe alitaka kutrend, tuseme hivyo.
Anataka?
Alitaka tu ako on trend.
Sasa pia ni content creator.
Yeah.
Aya, ana chase clout.
Anataka kuwa on trend, alikuwa anataka kuwa trend.
Walika ana chase clout sasa wadau.
Okay, mimi Kenya naona Mimi Kenya naona.
Itakuwa noma.
Okay. First of all, rest in peace to Raila Amolo Odinga. Unaona venye Raila alienda. We are losing a lot.
Amolo Odinga alikuwa G.
Actually, yeah, we are losing a lot.
Oh yeah.
Yeah, ni kama tuna lose mpaka Indian Ocean. Angekuwa angestop.
Aki wewe, was that even necessary?
Yeah, tuna lose Indian Ocean.
Unajua Rao kwenye yako ana chill tu, nyi mnamwamshanga tu.
Mimi na nyuma alienda. Sijamwamsha, nimesema tu angekuwa
Ni kumwamsha ama na turn in his grave.
Ama unapata walipiga Museveni kiboko.
How was I like?
Unajua mimi walipiga Museveni Kiswahili hapo.
waliosha Museveni kwa biz.
Museveni ni kama waliosha Museveni kwa biz.
Museveni kuna biz tu aliosha, anasema
Ama aliosha kwa biz.
Na Biz, hebu niulize, mlisikia u Kenya na linini aliuzia mzungu sufuria? Alimuuzia sufuria, alimuuzia how many dollars?
Sufuria as in sufuria
Sufuria zin.
Alimuuzia sufuria, alimuuzia sufuria.
sufuria kama nini, kama nini, kama nini?
Sufuria.
Ah, mzungu alinunua sufuria akijua hii ni sufuria ama alinunua
Ai, aliuziwa sufuria.
Alinunua kwa msee ama kwa msee alikuwa anauza?
Unajua
Walaisi ni wa Kenya, Kenyans being Kenyans. I don't know what really happened.
alinunua yanauziwa silver ama alinunua tu sufuria ni sufuria.
Si ni sufuria alipigwa kiboko.
Ni sufuria. Alimpiga bafu. Nikumwosha ama nikumpiga bafu?
Bafu chafu. Ama alimpiga kiboko, alimosha tu rada safi.
Okay, mimi story ya sufuria mimi sijui labda
No, asilimosha rada safi.
Hamkuwa mmesikia hiyo story na alinunua sijui how many thousand dollars, like for real, huyo msee ameomoka hivyo.
Hajasikia hiyo story.
Kenya ni ukwetu smart.
Smart.
nikwambie kitu moja.
Hey, Kenya hakuna mtu normal.
Nikwambie kitu moja. Nikwambie kitu moja.
Mnaachilia kila
Biashara ni lugha. Biashara ni lugha.
As Kenyan ukae tu rada.
By the way, biashara ni lugha.
Biashara ni lugha.
Labda alimpiga lugha hata
Biashara ni lugha.
Biashara ni lugha.
kamzungu kakaona yo, this is a
Biashara ni lugha.
The same way unaweza pata Museveni pia alipigwa lugha hivyo.
enyewe.
Sa unajua kuna mzae amesonga, hakuna venye anza pata hiyo do yake ikarudi back.
Museveni hiyo do yake kuna tu alioshwa.
Sasa do ya kitu anza lipiza back ni Indian Ocean.
Lakini
Unaweza pata mzae alipigwa kiboko, alipigwa kiboko.
Lakini unye fanya kitu. Unajua unye ndio sana anaweza tutetea. Wewe ni unye, hakuna msee mwingine.
But maybe mzae unajua Rao akishikana na ule mzee mwingine hapo unajua ni lugha safi.
sasa huwa atashikana aje na rest in peace?
Biz
Eh, bro nakwambia Kenya ni
huwezi elewa.
Mnifanye nielewe.
biashara. Kenya ni biz. Kenya. Kenya ni biz.
Unajua kuna wakati walikuwa na mzae na ule mzae mwingine na huyo huyo anataka Indian Ocean walikuwa pamoja hivi wakichunga ng'ombe.
Mamorio. By the way, zile
Wakichunga ng'ombe, wewe ndani ndili gani? Mimi mzee alipigwa kiboko nyingine
Mchunga ng'ombe tena.
ng'ombe fulani pembe zake zina ka ring light.
safi. Wewe ndani biz gani walikuwa wanapiga hapo wakiongea watatu?
Ng'ombe pembe ina ka ring light.
Wewe ngoja, ni biz gani walikuwa wanapiga hapo wakiwa watatu? Wewe ushaona wase wawili wakidina msee mmoja. Si hapo ni kiboko already.
Mimi Kenya najua.
Kiboko, what do you mean?
Mimi Kenya najua. Ukiona biz, sorry to be tribal, mimi ni Mjaka, Manailot. Mimi ni Mnailot, let me just put it that way.
Tushakusikia wewe, ongea.
Haya. Unapiga biz na Mkale na Mjaluo.
Wajaluo wawili na kuna mkale mmoja.
Mkale mmoja.
Obviously mkale ataoshwa.
Wakale wameingililia wapi?
No, wanajaribu kuambia kitu kama hiyo.
Wale mjambia wakale poa.
Ama okay, ama upate mjaka na mkisii.
Mimi Mjaluo, mimi ni Mjaluo. Ai.
Hapo kiboko ni safi. Ah, si hapo kiboko ni safi.
Nikuulize, nikuulize, can I ask you one thing?
Walai guys, that's not fair.
Mejja. Unaweza tengenezwa, ngoja.
Lakini ngoja, lakini hapo Wakisii wanakuwa smart.
Wakisi
Hey, those people are hey.
Wanakuwa smart na biz. Wallahi tulikuwa kwa ile story ya Wakisii na tuingilie hapo.
mambo niko naongelea conman. Mimi niko naongelea conman. So, sasa nakwambia, enda tao angalia conman. Wala sio uvanga suti na fake sijui whatever briefcase. Wajaluo kuna Wajaluo kizungu.
Nowadays kila mtu nowadays kila mtu vaa suti buda.
Ngoja. Conman. Nakwambia but conman ni Wajaluo.
Nowadays angalia young boys Gen Z wanavanga suti.
Conman ni Wajaluo. Mejja, nikuulize. Nikuulize.
Ingia online utapata na watu.
Nikuulize, ngoja.
Haujui kila mtu wewe.
Ushaenda kwa garage?
Sio tunatetea Wakisii but sawa.
Ushaenda kwa ngoja sana okay, achana sasa wa Wajaluo. Sasa achana hiyo story. Nataka kubring away that you understand it. Ushaenda kwa garage. Mjaluo ashachukua gari yako akaidiagnose. Bro, msana kwa bianga English hata ujui ina exist kwa gari.
Unajua kitu hakuna kitu kama unajua tulikuwa tumezoeanga sorry kusema hivyo, but tulikuwa tumezoeanga Wakamba na wanafungua miguu za gari, but no.
Eh, aje.
But sio wakama wanatengeneza tairi za gari.
Tulipata mimi na director tukipata Mkamba, director alikuwa anaunda nini? Alitundia nini huyo Mkamba kwa gari?
Eh, na
But Mejja,
Na ni Germany, alitundia nini? Kuna ule Mkamba kuna kitu alitundia pale mbele Mkamba. Wa engine, unani ule yeah, sisemi jina huyo Mkamba ni msee mfiti by the way.
but Kenya nakwambia,
unataka tu kukujiwa wewe.
Ni msee mfine na ni Mkamba.
Kenya nakwambia, Kenya nakwambia unaona, but nakwambia sio zina trap.
Nowadays hakuna kusema ati tuna tribalism, hakuna kusema siku hizi kila mtu ana work smart. Nowadays kila mtu ana work smart.
Sio unajua shida ni utaki kunielewa.
Sisi sema kazi ni ya mjaka.
But
Last nilikwambia aje, kiburi tulipea. Unajua huku na mjaka mmoja alikuwa na kiburi. Unajua kiburi ni wewe umejipatia.
Unajua Kenya ngona huyu mjamaa atanipea time nisikize, unaona?
Sawa? No, najaribu kuambia hiyo kitu. Kiburi ni mtu hujipatia. Sawa?
But watu wanajuanga kiburi nani wako nayo.
Ni wajaka, but ni wajaka walijipea hiyo kiburi, walichukua kwa first priority kwa kuna kiburi. So toka chukulia ni kiburi, ni wanakuwa na kiburi, but hata kuna wale wajaka wametulia, wana kiburi.
Eh, juu story mi siwezi amini.
Ni nature tu ya msee.
Eh, Siwezi amini.
Kuna hujaipata Mkikuyu ako na kiburi?
Yeah, lakini wako.
Hujaipata Mkisii ako na kiburi?
Wako.
Wako. Kuna watu wako na kiburi.
Wako. Wewe ulikuwa unasema?
Kuna wewe ushaenda kwa garage ukapata mjaluo akitengeneza gari. Huyo mzee wanatengenezanga na Kiswahili.
Yeah, mostly. Most of the time. But nowadays, dugu,
Mi
Unajua
nowadays wako mixture.
that's why unaona point yangu mzee hataki kusikiza.
Wamejimix. Garage nowadays
Unaona? Yaani analeta like huyu ako hapa, nimekuja tu nijibu tu, nijibu tu.
no, nimejaribu kuambia, nikuambia story ya Mkamba, nimejaribu kuambia nowadays kila mtu ako kwa garage, kila mtu ako garage.
Ah, ni wachana story ya Mkamba. Najua kwa garage. But nimekuuliza ushaenda kwa garage kutengeneza gari, si ndio?
Yeah, mara mostly.
Mjaluo kutengeneza gari akikuexplain niseme like hapa ndio shida, atakuexplain na Kizungu ama Kiswahili?
yeah.
Kuna ule Mjaluo hajasoma.
Bro, hata mjaluo kwanza kusoma but ata
Na kuna
Hey, but
explain na English.
ile kizungu broken.
English yao inakuanga inborn.
No.
Ah, ya kuna mjaluo ako na
Hey!
No.
broken English.
Hey.
Nile English, ngoja, nile ngoja,
Ai
Sijawahi
acha nikwambie which kind of English nyawabonga.
ah, zi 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 zi.
Ni kama English ya Nigeria.
Lakini you understand it, utaielewa.
Wanaongea in mother tongue, acha nikwambie hivyo, that English with accent.
Lakini nakwambia huyu msee anza kupiga, unaona,
Ngoja, with accent. Sawa.
Oh, accent nayo wanaongea.
Kana danganya, hiyo kizungu inakuwa with accent.
oh, but kama niko ndo nakwambia niko nakwambia.
Sawa.
That's true.
Ni true, si ndio?
That's true.
Kila nowadays watu wamesoma vizuri, kila mtu anajua English na akiamua kuongea English ataongea. So sema English ni Wajaka peke yake.
But ushisikia Wajaka wakikoroga English wewe?
Nishaisikia.
Yao they don't even struggle.
Wanatumianga big words, I know, big words.
They flow. It flows.
Wanatumianga big words. Na si kila Mjaka anaongea English.
Hey, usikii mi wengi nakutananga nao.
Ongoja, si kila Mjaka anaongea English.
Basi unapatananga na crossbreed.
Sorry. Si kila Mjaka anaongea English.
Okay.
Juu mimi najua Mejja like unaona
Okay.
Buri na pale garage unapatanga Wajaka wako hapo, waongeangi English. Si kila Mjaka anaongea English, Buri.
wasi wengi wanaongea English. Wengi wanaongea English sana.
That's why nakwambia si kila Mjaka anaongea English.
Maybe hataki.
Itabidi tumeachia tu fans watuambie hiyo story. Juu hii story yenu haiishi.
Yeah.
Hii story yenu ya Wajaka kuongea Kizungu.
Mbona hivyo? Ah, Kenya kwanza kukwambia Mejja, nataka kukwambia Mejja ni like unaona?
Anajaribu kumcorrect. Nowadays kila mtu ako smart.
Kenya kukwambia Mejja, nataka kukwambia Mejja, unaona?
Our generation kila mtu ako smart. Achana ile kitambo.
Najua achana story ya generation, Kenya najaribu kukwambia Mejja.
People are empowered, yeah?
Yeah.
Najua Kenya najua Mejja, we hutaki kunisikiza.
That's
Najaribu kukwambia Mejja, when it comes to business, business as in mind ya kutoa pesa kwa mfuko yako, Mjaluo mtu anaweza hata haya Lexus akuja kupige.
Mimi naongea kitu iko kweli, Buri. No.
Okay, then say it, say it, say it, say it.
Naelewa. Naelewa.
Ah, iseme.
But nowadays, Buri, nakwambia iko different. Nowadays we do tunafanya kila kitu different way. Sawa.
Unajua the thing is you generation yetu is so fucked up.
In our generation kila mtu anajua lazima ngoja.
Na generation yetu, ile generation iko fucked up kuliko generation.
No, haiko fucked up.
Iko fucked up.
Wacha nikwambie sasa kila ngoja, sasa kila mtu anajua
Hii generation ya sasa hii
in what way?
ukitaka kupiga mtu do.
iko fucked up.
Sasa kila mtu anajua ukitaka kupiga mtu do lazima ukuwe na lazima uko work smart, ukuwe smart na ukuje na ile gari iko na do.
First thing, tume lose culture yetu.
Sawa. Ndio upige mtu do.
Unajua generation yetu niko fucked up.
Sawa. Hapo tutapingana bure. Nowadays watu wana work smart. Ingia online.
Generation yetu iko fucked up.
Nowadays kila mtu ako smart. Wewe sema tu Wajaka wako smart more than Kikuyu, smart than Luhya, smart than Kalenjin.
But no, but
Okay, so let's not be tribal here.
it's not about tribal, but what I'm saying is your generation is so fucked up.
Yeah. Hakuna sona factor.
Okay, I think hiyo basi itakuwa tu story ya for another day. Juu hii conversation mtaikari hadi sijui saa
Hakuna.
But mimi kenye nasema tu generation yetu
ngapi.
So guys, utapingana naye mpaka kesho guys.
sahi iko fucked up.
Sisi tunawapenda tu sana
Kubali.
Awaokoza ni sawa, nimekubali.
sana, tunawapenda sana, muendelee kusubscribe, kucomment na kushare.
Generation iko fucked up.
Tunawapenda tu sana sana, si ndio?
Man, do what you gotta do to show us some love, fam.
Yeah, tunawapenda tu sana.
Thank you so much for your time, guys.
Generation iko fucked up.
Hivyo ndio amesema.